Bwana Yesu asifiwe, ndugu yangu tena mpenzi, mahali popote ulipo, na kusalimu katika jina lake Yesu Kristo. Basi nikukaribishe kwa pamoja ili kwamba tuweze kujifunza mafundisho ya neno la Kristo ambayo yanahusu kwa habari ya kushiriki meza ya Bwana. Na kwenye swala la kushiriki meza ya Bwana, watu wengi wamejikuta wanaingia kwenye laana wakati wa kushiriki kwa sababu tu wanashiriki si kwa faida, bali wanashiriki kwa hasara. Katika kipindi hichi ambacho tunaelekea kwa habari ya Pasaka, basi ni muhimu sana uweze kujifunza kwa habari ya siri hii. Nami ninakukaribisha. Labda nikupe tu angalizo juu ya mambo machache kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 11 ule mstari wa 17. Mtume Paulo anasema hivi: lakini katika kuagiza haya si wasifu ya kwamba mnakusanyika kwa faida, bali ni kwa hasara. Utaona ya kwamba anasema hao watu walikuwa wanakusanyika, lakini ukweli walikuwa wanakusanyika kwa hasara na wala si kwa faida. Unapozungumza kwa hasara, tafsiri yake ni nini? Maana walikuwa wanakusanyika, wanashiriki meza ya Bwana, walikuwa wanaondoka na hasara badala ya kuondoka na faida. Unajua, unaposhiriki meza ya Bwana unaweza ukapata hasara. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana ukapata magonjwa. Unaweza ukashiriki meza ya Bwana ukawa dhaifu wa imani, na unaweza ukashiriki meza ya Bwana hata ukafa kiroho. Kwa hiyo ni muhimu sana uweze kujifunza, uweze kujua siri iliyojificha kwenye kushiriki meza ya Bwana. Basi karibu tujifunze, na siku si nyingi tutakuwa na ushirika wa meza ya Bwana ili uweze kushiriki kwa faida, ili na uko unapoenda kanisani kwako na mahali popote unaposhiriki meza ya Bwana, basi ushiriki kwa faida. Mungu akubariki.